Tumetoka naye mbali yenyewe, siwezi kata nimemkosea, lakini siwezi muacha.
Sikunikosea tu.
Nampenda. Aki babe, lakini
Nakupea 2 hours. Acha kuniita babe. Babe ni nani?
Babe,
Na si unapenda anko yangu, si ndio muite babe? Si ndio uite anko yangu babe?
Mambo vipi? Kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic Tuesday morning. We are quite blessed to be having this couple again. I reached out and I want to thank them for coming. One, two, this is a very young marriage with a kid, of course, and we wouldn't wish to see one day the kid coming to blame their parents because of the decisions they made. We want to assume perhaps last time hasira ndio ilikuwa inaongea, but today kila mtu ametulia. We want to have a candid conversation with a lot of honesty. Tujue if we can solve it. Can they forgive one another? Even if they choose to separate, can they do it respectfully without interfering with the life of the kid? Sitaongea mengi sana. I want to start with the gentleman first of all. Asante sana vile umekuja. Najua umesacrifice a lot. Vile ulikuwa unaniambia unafaa tu ukuwe kazi, but because of this sensitive issue umekuja, and out of that respect sichukue for granted.
Haina shida.
Na nataka maybe utueleze because I believe every river has its source. Kuna pale ulitokana na madam, kuna vitu ilikupendeza kwake ndio ukaamua kumuoa. Maybe ukituchukua tu toka nyuma tu, stori yako na yeye imekuwaje?
Story yetu ilianza place tu nafanya kazi. So alikam, kuna time tunakuanga na casual time, job iko mingi December hivi, hapo ndio tulipatana. So alikuwa ameitwa ka casual waiter kusaidia tu. So mi tukaanza kuinteract hapo, naona ni msichana anajituma, msichana mtulivu tu, hana mambo mingi, hata ongei na watu wengi. Kitu ya kwanza ni ilinibamba character yake tu, alafu ukisikia hata mkiongea ni msichana unaona tu wenyewe amegrow na hii life na anaelewa life. Juu hata ni kuna time nimekuwa mbaya juu wenyewe ndio before hata tuanze kupush na yeye ama kudate na yeye, yeye ndio alikuwa ananisaidia kunipea motisha. Hapo after hapo ndio sasa tulianza kwenda out tukitoka job masaa ya saa 3 hivi, tunaenda tunakunywa coffee, tunajuana more. Hapo ndio niliweza kuona yenyewe ni msichana anajua kujituma. Hiyo ndio kitu ya kwanza naweza sema ilinibamba sana. Ni msichana as in, hata nikakosa job juu hizi job zetu nazo zinakuanga kinda si sure bet sana. Ni msichana hata nikikosa najua side yake pia, hata kaa si sana hawezi kosa kusimamia. Alafu ni ule msichana ukiwa home ana make sure una feel at peace. At least unajua hata ukiwa huku nje vitu hata zikiwa mbaya kuna place you call home, unanipata? Kuna hiyo feeling ya kuna wife. Alafu after tumepata mtoi, mimi hata alikuwa nimemwambia siko ready. Mtoi silikuwa nimekwambia siko ready. But akaniassure tunaweza fanya hii shughuli, tutasaidiana venye tunaweza saidiana, tutaunganisha tu vichwa zetu tu tuone venye life itakuwa. Na so far amekuwa aki hold the end of the bargain. Siwezi sema hizo miaka 3 tumekaa naye ati kuna kitu imeenda mbaya. Ni venye sasa history ya juzi jo, hiyo hata ndio nashinda ilitoka wapi, kusema tu kweli. Na juu tumekuwa vizuri, amekuwa akinivumilia juu hii si Valentine ya kwanza tunafanya hivi. Juu hata ya last year ilikuwa sawa, lakini hiyo mwaka ingine tulienda, hiyo hata tulienda late, tulienda juu nilikuwa nalipwa 4 days after, so nilimpeleka after. So at least nilikuwa naona at least this time nimejaribu, nimeifanya hata 24 hours ijaisha, na nilikuwa so excited, hata niliomba leave juu hata off yangu ilikuwa ya kesho. Hata leo nimeomba ruhusa tu nikuje tu hapa. Niliomba leave ndio nimpeleke out, nisimkosee hii siku ye tumeanza kurudia vitu za kitambo. Unaona, na nilikuwa nishampromise life inaenda ikifunguka, nitajaribu my level best tupangie life tukiwa wawili. Alafu time nampeleka kwetu hata wiki ijaisha bro, inauma, naweza kaa nikaa nacheka, lakini ni ile uchungu nasikia. Mi siwezi sema vitu zimekuwa rahisi, siwezi sema vitu zimekuwa rahisi.
Juu bro, acha nikwambie. Una imagine umekaa na mtu miaka 3 vizuri, mko na mpaka mtoto, alafu unakuja kukucheat na anko yako. Huu ni babangu mdogo, practically huyu ndio amenilea. The reason why hata nilikuwa na nimeamua kumpeleka hiyo siku ni juu I consider this a father figure to me. So nilikuwa nataka kuona ni muintroduce akijua maaunty wangu wengine na pia akijua familia yetu. Alafu hata wiki iishi. Najua anaweza sema excuse yake ni doo, lakini bro, miaka 3 tumeishi na yeye nyumba moja, unajua vitu tumepitia, mbona saa hii? Hiyo tu ndio inanitatiza juu yenyewe. Juu nimekaa hivi hizo kutoka nifike kwa nyumba, nimejaribu kukaa chini nafikiria ni nini ningefanya different kwa hii story, lakini yeye aliamua venye aliamua. Juu hakuna mtu alimforce, yeye ndiye alimtext clearly. Hata nikijaribu kumtetea niseme anko yangu ndiye alimtext wa kwanza, yeye tu ndiye alimtext na simu yake, yeye tu ndiye alimtext. Na ukiangalia nilikuwa nakaa hivi na picha hiyo conversation yote, nikiona hii conversation hata si anko yangu ameilead, ni yeye, na excuse yake anasema ni pesa. Ni mara ya kwanza tumechelewa kulipa rent. Ushailala nje kutoka uanze kuishi na mimi? Hujailala nje.
Hapana.
Na nikikwambia let me do it, I've been doing it for the last 3 years. What changed? Nini lili change? Nini lilituma wache kunipea trust yako hiyo design? Hiyo hata ndio sielewi. Nimekuja tu hapa leo nipate tu hizo answers. Juu unajua tungekuwa tumekaa na wewe hata kaa ni mwaka, ingekuwa ina make sense ufanye vitu kaa hizi. But already ni miaka 3 bro. Miaka 3. Hata huwezi hurumia mtoto wetu. Mi hata sahii bro, kenye inatuma tu nikuwe na stress sana ni juu ya huyu mtoi. Huyu mtoi mi nimegrow bila mzae. So nilikuwa najaribu sana venye nitapea huyu mtoi at least a good life, at least ajue both sides ya budake na ya madhake. Lakini sasa hata nikitaka, hey, ina hit. Hey, umehit. Sijui ka, I don't know if we can find each other. I don't know if we can find our way back. Sijui.
Nikuulize swali hata kabla ongee. Hii time akichukua hata namba yako hapo, ulikuwa wewe ama kuliendaje?
Mi sikuwa najua, mi nilimpelekana mi hiyo siku ilikuwa date 6, nilienda nikawa introduce, nikawacha wakinini, waki interact na the aunties. So mi hata nilikuwa najua already nishamu introduce na venye watu wamemkubali, life iko sawa. So mi hata nikirudi tao nilikuwa najua sasa ni kulock in, tujue venye life itakuwa. Unanipata? Lakini bro, sijui, mi nataka tu nijibu mbona saa hii after miaka 3 tumekaa na wewe miaka 3 na hata vitu saa hizi ziko better kuliko venye zilikuwa before. Tulikuwa mbaya su ama nadanganya?
Hapana.
Hmm? Say at least bro, unaweza kuchukua one bedroom tuishi na yeye. Tulipatana nikiwa single. Single bedroom bro. Ame survive na mimi hadi sasa hivi penye tumefika. Ndio hata ukiniambia story ya kumcheat juzi nilikuwa namtetea mbaya. Juu siwezi imagine tumetoka naye huko kwote nikiishi single hadi saa hii, alafu niambie atanicheza. Angekuwa kunicheza mi kwa akili yangu nilikuwa najua ingekuwa ni mwaka ya kwanza venye nilimuonyesha kwangu aone life imbambi aondokee, lakini tumekaa naye miaka 3. Si wewe niambie, wewe ungemtetea? Unaona?
Baby, shida iko wapi? Because you are a very hardworking guy, I believe. Ati Abi anaenda kazi, anakupenda, but even to make matters worse, bado you want to cheat him with his immediate uncle, sir. Si hata mtu wa nje ama wapi. Yaani umeamua tu kuwaibisha tu hivyo. What is the problem?
Mi hata Mi niliona tu things are getting worse, si hata kupenda kwangu. Niliona tu things are getting worse, like kama hiyo first day yetu kumeet. Niliomba tu anko yake 10K only nilipe nyumba, nyumba ilikuwa almost kufungwa na tungeenda wapi? Sasa hata nilijaribu hata at least side yangu nijaribu kuona kama at least hata nikilipa nyumba nione tutakuwa situation vizuri at least, but sasa nyumba ilikuwa inafungwa, hakuwa na do, sikuwa nayo juu mi pia job zangu ni za hustling hustling tu, siwezi sema ati naweza lipa nayo nyumba peke yangu, hapana. Sa the best way mi nikaona tu, si anko yake watu naongea naye sasa, acha niende nikamuombe, at least anaweza nipatia cause tushajuana, tulikuwa tunaongea. Ya sasa mi vile kuenda kwa anko yake haikuwa kupenda kwangu. The uncle told me that lazima alale na mimi ndiye anipatie. Na juu sasa nilikuwa nahitaji hiyo do, mi sikuwa na otherwise, ikabidi nilale naye ndo nikapata.
Nikuulize swali, tumekaa kwa hiyo nyumba miezi ngapi?
Miaka 3.
Na nakuuliza swali na nakuuliza tena, ushailala nje?
Hapana.
Hujailala nje. Kwani mimi singechukua simu nipigie anko yangu nimwambie nipe hiyo thao 10? Ni baba yangu mdogo, so hata nikampigia anaweza nipe hiyo do. Na uliniuliza nikakwambia nitasort, cause mi sort kila time, mi sort kila time. All you have to do is give me time. All I ask for is time. Ni sawa, tuseme hata maybe ni Mungu tu, ni Mungu tu tulijua hii mwezi. Sasa tungekuwa next month bado ungempigia. But of which hata ungempigia juu ulikuwa na plan kuniacha. Hii story
Uko proud kitu ulifanya? Ama unafanya?
Hapana.
Umeenda unalala na the guy. Ready hata sijui ukatuambia tena uko na mimba. Sasa hizi tukusaidiaje?
Kwa place ya mimba nayo mm-mm. Nilienda nikapima nikapata hakuna ball.
Okay, so tukusaidiaje?
Mi for sure mi anko yake manze, hapana. Nimeamua tu heri bwana wangu manze, tumetoka naye mbali yenyewe, siwezi kata nimemkosea, lakini siwezi mwacha, nampenda.
Sikunikosea tu, Kitu uelewi, hujanikosea tu. Umeharibu ndoa yetu, hiyo ni kitu ya kwanza. Umeharibu relationship yangu na baba yangu mdogo. Wewe sasa umeenda umepima, umejua una mimba, na si ulisema vizuri sana unampenda. Sasa hivi umejua una mimba, sasa hivi ndio unataka kurudi hapa. Kwa hivyo ungekuwa na mimba ungeenda kwake.
Hapana. Lakini babe, mi hizo vitu niliongea tu ilikuwa juu ya hasira, si ati ilikuwa tu hasira.
Sasa unaona hasira yako kenye imetufanyia. Alafu you not even remorseful. Hata ushiku tu ile roho ya utu, unaisema tu vizuri tu unampenda mbele ya uso yangu tu. In my face, you just saying it in my face. Now 2 days later isha evaporate. Uko tu sawa like ni mimi unataka sahii. Siku 2 zimekuonyesha mimi ndio unataka.
Nilikaa chini nikafikiria, nikaona ni kitu nilifanya kitu mbaya, nilifanya kitu mbaya.
Mira sijui kama naweza hata fikiria story ya kukusamehea sahi.
Babe, najua nilikukosea, lakini naomba tu nisamee manze, tumetoka mbali.
Msamaha yako hakuna kitu inasaidia. You saying sorry doesn't solve anything. Umeharibu relationship Hadi ya kwetu. Wewe unaweza enda anko yangu alafu huu ni mtu amenilea.
Babe,
Do you think we'll ever solve this thing? Do you think like we tutaikuwa poa na yeye? 'Cause I don't think so. Sidhani.
Babe, aki please, haikuwa kupenda kwangu. Ni ile tu niliona situation inakuwa hard.
Umeharibu life yangu, umeharibu life ya mtoto wetu. Kwanza hata mtoto wetu hata ndio naweza kosa kuongelesha anko yangu, but mtu hii hakuna shida ametufanyia, hakuna kitu wamefanya. Bro, hapa nilikujia nilikuwa na expect atasema kitu yoyote tu ita make sense kwa history yote, lakini sidhani hakuna kitu unaniambia ina make sense.
Babe, nisamehe tu. Ilikuwa tu niliona tu ananitreat vizuri but nikakam nikarealize tu ni ujinga nilikuwa nafanya.
After hizo time zote umeenda kwake mara ngapi?
For sure tu mi.
Unajua tungekuwa tunaongelelea ulienda siku ya kwanza akakupatia hiyo pesa ukakuja ukalipa nyumba, hata inge find out, tunge find out after hiyo story ingekuwa ina make sense. Ulienda more than three times, no one, no two, no three even. Uko na hadi audacity. Si ulikuwa willing kuniacha
Babe, yeah, nilikuwa willing.
mpaka unaniita small boy? After miaka 3 ndio unajua mimi ni small boy. Do you even get how insulting that is? Do you do maybe the weight mimi nimehold nayo na the weight yenye umehold nayo ni different, but all those things and you want to sit there and blame it on emotions. You want to sit there and blame it on emotions.
Babe, babe, najua nilikosea lakini naomba tu msamaha, wala sitarudia. Ilikuwa tu tamaa.
Mtu anashikangwa na tamaa ya unaweza kula anything, unaweza shikwa na si ungeshikwa na tamaa ya choku ama vitu zingine, vitu zina make sense, vitu za sasa. Ulikuwa unaendea 10,000 10,000 ulipe nyumba. Sasa umelipa nyumba, naweza hata kuachia hiyo nyumba, si umeilipa? Naweza waachia nikuache na huo mtu muishi hapo, na si umelipa, na si unaweza endelea pia kuilipa.
But babe, we are husband and wife. Babe, siwezi ishi peke yangu wala na mtoto wake. Mimi nilikuwa nataka baba watoto wangu wakuwe pamoja na mtoto wangu, ndio at least mtoto wangu agrow na family complete.
Ungekuwa unanifikiria, ungekuwa unanifikiria, ungeenda kwa anko yangu. Like I'm trying to think how much time it took wewe kuchukua simu umtext, mpatane siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mnaongea na hizi nawe hizi calls zote nikiwa job, mimi nikikutafutia uko huku nje na anko yangu, mnaongea venye mtapatana. Mimi na risk life yangu daily, natoka shift yangu 12 ona daily kuja mpaka Juja. Ni mara ngapi nimepigwa ngeta?
Mob.
Lakini hiyo yote na hold on tu juu wewe umenionyesha life inaweza kuwa tu wenyewe tunaweza vumilia mpaka ijipe.
Babe, nisamehe tu tafadhali.
Hii nayo tutaachia tu Mungu tu. Itaachia tu Mungu. Mi sioni venye tunaweza kusamehea. Juu alafu ni sawa nimekusamehea, alafu tutaendelea kuishi venye tulikuwa. Do you think that things will be the same?
Babe, mi hata namba zangu za yako nilisha block nikadelete after kupima sina mimba hadi nikashukuru tu Mungu.
So ungekuwa na mimba unge delete na.
So ni mimba, the fact that hauna mimba ndio inatuma ukuja hapa.
Sio hata mimba
So ungepata uko na mimba ungeenda kwake?
niliangalia situation.
Ah, nijibu kwanza, ungepata uko na mimba ungeenda kwake?
Singekataa, ningeenda tu.
Sasa saa hii hakuna mtu anakukataza. Wewe fanya aje? Enda tu kwake.
Lakini babe, mimi naangalia situation.
Hebu imagine saa hii uko na mimba, hebu imagine saa hii uko na mimba, uende tu ukitembea venye si unajua kwake. Utampigia tu simu. Naweza kurudishia, naweza kupea namba yake kama umesema umedelete. Naweza kupatia pia namba. Juu hakuna venye mimi tunaweza ishi na wewe tena. Umeniharibia relationship yangu na wewe, umeharibu yangu na mtoto, na umeharibu yangu na anko yangu. Talk about two birds with one stone. Mi sioni kama siwezi kusamehe.
Babe, lakini angalia situation ya mtoto wetu.
Ah,
Aki babe, usiende
Kubwa,
hatuwezi ongea na wewe.
hivyo.
tafadhali. Nifunge mimi naweza kujiuliza kwa nini hapo siwezi kukutetea. Kuna zingine huwezi teteana.